Mimi naitwa Elidia Komba,
Umetokea wapi mama?
nimetokea shule ya Tanga Katani.
Na nini kimekuleta kwenye madhabahu hii mchana wa leo?
Madhabahu hii nimempata Bwana Yesu Kristo na upako wa Baba Yakobo Mwamba, nabii wangu aliyenikomboa.
Na umeshika nini kwenye mikono yako hapo?
Nimeshika manguo ya uganga, walinidanganya waganga, manguo, kanzu na mashati na suruali.
Eh? Ah, kwa wewe ulikuwa mganga?
Walinidanganya tu, sijawahi tumia uganga wenyewe hata siku moja.
Kwa hiyo kwaje mpaka anakupa manguo ya uganga?
Alinipeleka bwana yangu kwa mganga wa kienyeji.
Alikupeleka wapi? Ah, ulipelekwa kwa mganga wa kienyeji. Kulikuwa na shida gani?
Nilikuwa nahangaika kichaa, si kichaa, mimi mwenyewe nahangaika kabisa.
Unamaanisha ulikuwa kichaa wewe?
Ndiyo, yaani kukimbia kabisa, kujishikilia, kujifukuzana.
Kwa muda gani?
Mwaka mmoja
Mwaka mmoja ulikuwa kichaa kabisa unakimbia hivi.
sana nang'ang'ania kwenda porini tu milimani.
Jamani, mnamuona mama huyu? Mnaamini? Mnaamini? Nani alikuwa anamfahamu huyu mama wakati huu anateseka? Njoo, njoo. Yes. Mama, hebu tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Etropia Mwagama kutoka Maposeni.
Tuambie unamfahamu huyu mama ambaye anashuhudia mbele yako hapa.
Huyu mama mimi nafahamu tokea miaka ya nyuma, tulikuwa naishi wote Mwanamonga, mtaa mmoja. Kipindi mimi nipo mwaka jana nipo na nini na nasikia tu kusema hivi, we mama, jirani wako huyu rafiki yako mgonjwa ni kichaa anakimbia. Nikasema anakimbia nini? Anasema yeye anasumbuka na majina, anataka awe mganga wa kienyeji. Nikasema, nikamwambia watoto wake, nyinyi watoto kumbukeni, mimi nimeumwa sana hapa miezi 4 nimekaa hapa mkoani, nililazwa. Kila nikienda hospitalini mara niambia BP zimejaa, lakini nikienda hivi kwenye vipimo asema homa hamna, BP yako iko vizuri. Nendeni kwa baba nabii na Mihoro, nikashauri watoto wake, na kweli nimekaa mwezi uliopita nikamwona huyu mama amekuja hapa.
Okay. Na unasema baada ya kuokoka kwenye madhabahu hii nini kimetokea?
Kwa kweli nasema ya Mungu, naona mabadiliko makubwa sana.
Hebu sasa tuambie, na kuona umebeba manguo. Kwa nini?
Nataka nimalize mkataba huu, nimeshaokoka, sitaki mambo ya nyuma tena na mkataba wa shetani. Nimeamua kimaisha yangu namtegemea Baba Mwanabii Mwamba mpaka kufa kwangu, kusali kwangu madhabahu ni haya.
Hebu tuambie, walikwambia hii kwa ajili ya kazi gani? Hili la kwanza
Hii kanzu nivae nani msikitini na vitambaa nifunge kichwani.
msikitini. Ah, okay, hiyo vitambaa vya kufunga kichwani.
Nifunge kichwani niwe mganga kamili, ninapoenda porini nifunge vitu hivi.
Ufunge kichwani. Nani anasema mama huyu tumfungue sasa rasmi? Yuko wapi? Anasema mama afunguliwe rasmi. Awe huru kabisa. Na manguo haya hayana kitu, viongozi wangu chukua kachome moto.
Huu ndio uganga ambao alipewa yule mama kwa kupitia hizi kanzu, kwa kupitia hizi nguo, uchawi au kiganga uliowekwa hapa. Na sasa Nabii Mwamba, baada ya upako wa maombi, tunakwenda kuuteketeza.